Ni wa mechi ya Tunisia, mchezo ulikuwaje? Ulikuwa kama mchezaji uwanjani pale?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla waweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kwa kutupatia ile hamasa tumeambia tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tunaomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu.
Nataka nifahamu mechi ilikuwa, mchezo ulikuwa mgumu sana lakini mlionekana hamteteleki zaidi. Kitu gani ambacho mlikuwa mnaambiana Bakari, mlitulia sana jana?
Hamna kitu kilicho tunaambiana ni hamasa tu. Hamasa na kusema maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale.
Okama, ongoza Jelamba kama tayari wewe tunakusikiliza wewe.
Tuko tayari.
Oya, hii mic chini jamani wanangu.
Oya machoni basi jamani, shusha chini kidogo.
Ha. Oya fresh. Captain. Captain John Bocco.
Kapteni Samatta, sio wachezaji eh. Tuendelee.
Haya mchezaji.
Timu ya taifa imefanikiwa kufuzu. Kama wachezaji mlipambana kiasi gani kwa sababu mnafika?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa support waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisupport timu yake ya taifa, endelee kuwasupport vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisupport federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga hatua katika mashindano yanayokuja hayo ya AFCON pia.
Asante sana.
Asante.